Uongozi wa Real Hope Schools iliyopo kata ya Kinyanambo katika mji wa Mafinga wilaya ya Mufindi mkoani Iringa uliamua kufanya ibada ya shukurani, yaani misa takatifu, kuiombea shule hiyo pamoja na kumshukuru Mungu kwa kupata ufaulu mzuri katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023, ambapo katika shule hiyo darasa zima la wanafunzi 40 wote walipata ufaulu wa daraja la kwanza na kushika nafasi ya 51 kitaifa. Ibada hiyo maalumu ilifanyika siku ya Jumapili Januari 30 mwaka 2024 katika viwanja vya shule hiyo, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego akiambatana na mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Selekwa pamoja na katibu itikadi na uenezi CCM mkoa wa Iringa Joseph Ryata.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Wetu ambao wamehitimu na matokeo ya kazi yao njema walioifanya tunaishuhudia sisi wote. Sauti ya Mungu haitoki nje yetu sisi, ni sauti iliyo nyepesi, labda ni sauti ya walimu wetu, walezi wetu wanapotuhimiza jambo fulani, wanapotuhimiza kutia bidii katika masomo, wanapotuhimiza kuwa na uadilifu. Ndiyo sauti ya kinabii ambayo sasa inatufanya tunapoisikia hiyo sauti ni kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi kupitia nguvu hiyo ya kinabii. Kupata kwetu matokeo mazuri sio mwisho, ndiyo mwanzo. Usije ukabweteka ukasema mimi nilikuwa na vibanda, mimi nilikuwa na A2. Usibweteke hapo. Lakini unaendelezaje nguvu hiyo ambayo ilianzishwa na wazazi, walezi na hatimaye walimu na hatimaye mababa wa kiroho ambao daima wanazungumza nanyi? Unaendelezaje mwaliko huo wa kuwa mtu mwema na kujibidiisha katika kile ambacho kiko mbele yako ili uweze kumfunua Mwenyezi Mungu kwa njia ya matendo mema?
Baada ya darasa zima la wanafunzi 40 wa shule ya sekondari Real Hope iliyopo kata ya Kinyanambo katika mji wa Mafinga kupata daraja la kwanza, yaani Division 1 na kushika nafasi ya 51 kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 2023, mkurugenzi wa shule hiyo Dickson Mwaipopo ametoa zawadi ya kitita cha milioni 9 kwa walimu waliowezesha wanafunzi wa shule hiyo kufaulu vizuri na kutoa laptop kwa kila mwanafunzi aliyepata daraja la kwanza la pointi 7 mpaka 9, ikiwa ni sehemu ya shukrani na motisha.
Hivyo hii kidogo milioni 9 naomba umkabidhi mkuu wa shule kwa ajili ya walimu wote.
Aidha, Mwaipopo alisema matokeo ya wanafunzi hayo yamemfurahisha na kumtia moyo, yamewapa furaha walimu na wazazi, lakini pia yameiheshimisha shule hiyo, huku akisema mategemeo yao ni kuendelea kufanya vizuri ili kuonyesha namna sekta binafsi inavyoisaidia serikali kwa kuandaa kizazi bora chenye uwezo kuikabili kesho na changamoto zake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, form 4 wapo 40, wote wamepata Division 1. Asenye watoto msinipigie kelele tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna furaha. Tuna furaha sana. Tuna furaha sana. Kuna wakati mwingine yawezekana tunaweza tukashindwa kusema. Na pia mategemeo yetu sisi kama sekta binafsi tuendelee kufanya vizuri ili nyinyi kama serikali muone sekta binafsi inasaidia serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hapa kwetu hatufundishi tu masomo, tunafundisha pia nidhamu, tunafundisha kupanda matunda kama ambavyo uliahidi matunda miche 245 na umeshatupatia, na asubuhi watu wamepanda miche 200, wamebakiza miche 45 ambayo watapanda kesho siku ya asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata wale watoto ambao wako pale kwa maana ya darasa la 4 mpaka darasa la 7, nao wana shamba lao ambalo wanajua mpaka kupalilia. Yamkini hapa kuna wazazi wenye watoto wao hawajawahi kushika jembe, lakini watoto wenu hapa wanalima. Lakini pia wanajifunza hata kupika chapati na kupika maandazi. Kwa mwisho wa siku mtoto akisema mkae pembeni mimi niwapikie, msishangae. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hapa hatusemi kwa maana ya maneno mabaya. Wanaotushinda ni St. Dominic, St. Mary's Ulete na Betheli, lakini tumeshashika koti lao. Na haya niseme kwa wazazi ambao mmetuamini, sisi hatujaribu, sisi tunafanya. Tunaomba muendelee kutuamini. Tunawahakikishieni watoto wenu wapo sehemu salama. Na niendelee tu kuwashukuru, Mungu awabariki sana, sababu mmeacha shughuli zenu, mmekuja kushiriki na sisi kwenye misa hii ya shukrani. Mungu awabariki sana. Mimi watoto hawa ni rafiki zangu sana. Leo wakati ninatoka nyumbani kwenda kwenye majukumu yangu ya chama, watoto wadogo walinizuia pale barabarani. Wakasema, baba, leo tuna sherehe ile pati yetu tuliyokuwa tumekuomba. Tumeambiwa unasafiri, tunaomba maziwa kutoka kwa asasi, lakini umwambie Mama Jona, kwa maana ya katibu nafikiri wa wazazi kule primary, tutengenezewe keki mbili. Wale pale leo walinizuia na nimetekeleza, nimeleta maziwa 120 na wao wenyewe walisema ni kwa sababu ni rafiki zangu. Lakini hata sekondari pia wanajua ni rafiki zangu, kwa sababu hata nikienda huko na huko kwenye kuhangaika kwa ajili yao huwa sikosi kurudi na zawadi. Na niseme jambo ambalo huwa ninaliamini ndani ya moyo wangu ni kama hawa watoto nimezaa mimi. Nilikuwa nawachukulia mfano kidogo. Mimi nakaa pale na mtoto wangu yuko darasa la 6 yuko pale. Ingewezekana hata siku moja nikamuiba nikasema njoo ule vipapatio vya kuku, lakini sijawahi kumuita toka amefika pale shuleni. Kama kuna chochote kidogo nitapeleka pale, watakula wote. Kwa hiyo wazazi, niseme tu hawa watoto mmeleta sehemu salama na tutawahakikishia kwamba watafaulu tu. Na sisi tunasema hii ni mwanzo. Kama ambavyo tumesema tumeshashika koti hawa watu, tukishakuwa tumewashinda hao tunajua tutakuwa tumepanda kwenye renki, kwa sababu ukiangalia kwenye taifa ukitathmini tuko 51. Kwenye mkoa form 4 tuko 4. Kwa maana ya kwanza St. Dominic, Betheli, St. Mary's Ulete, Real Hope. Kitaifa tuko 51 katika shule 5800. Hebu imagine, kwa maana ya tunaenda. Baada ya kusema haya, ninamshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru nyinyi kwa kukubali. Najua mna majukumu mengi, lakini mmeweza kuja. Nimewaacha mbali kabisa, lakini nashangaa ninageuka, hata mimi sijakaa hata kukaa vizuri, mmeshafika. Mungu awabariki sana.
Kama mkuu wa wilaya nafarijika sana kuwa na shule kama hizi katika wilaya yetu, kwa sababu si tu kwamba tutashika nafasi nzuri katika matokeo, lakini pia tuna uhakika kwamba watoto wanapata malezi mazuri ambayo tunafahamu sio kwa ajili ya leo tu, bali hata ni kwa ajili ya taifa la kesho. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo ndugu zetu, tuko pamoja na nyie, tunafurahi pia kwa ajili yenu, na mimi naamini hata ushindani ambao mnautoa utasababisha wengine hata waliolala waweze kuamka. Lakini zaidi pia nikushukuru na niwapongeze bodi ya shule pamoja na mkurugenzi kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuthamini wafanyakazi wenu, kuwapenda wafanyakazi wenu, kwa sababu mimi naamini kama tunaweza tukapata matokeo mazuri kidato cha 4, kidato cha pili, darasa la 4, ni lazima kuna watu ambao wamejitoa kwa mioyo yao. Kwa hiyo ni vizuri sana na ni jambo jema tunapokaa na kuwapongeza na kuwashukuru na kuwatia moyo. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo ndugu zetu, tuko pamoja na nyie, lakini pia tunasikia fahari kwa ajili yenu.
Nilipofika hapa nilifarijika sana baada ya kumuona ndugu yangu Father Kurwa anatulisha chakula cha imani. Nilifarijika, na kwa kweli leo mimi nimefarijika sana, kwa sababu katika dunia ya sasa kitu kikubwa ambacho watoto wetu wanakikosa ni imani. Kwa hiyo namna ambavyo tunamweka Mungu karibu, namna ambavyo tunamtukuza Mungu, namna ambavyo tunamheshimisha Mungu, ndiyo namna hiyo hiyo na Mungu anatupa furaha. Ingekuwa watu tu mtaani huko leo tungekuwa tunacheza, tunakunywa, tunasherekea. Lakini sherehe hii ya leo ni sherehe takatifu kwa ajili ya watoto wetu. Lakini vivyo hivyo niwashukuru sana wazazi, walezi na walimu wetu, wa viongozi wetu wa bodi na wenye viti wa kamati. Mimi nimefika hapa mara kadhaa, lakini elimu siku zote ninachojua mimi, hakuna elimu pasipo nidhamu. Nidhamu ya kweli inapokuwepo na ukamtanguliza Mungu, ndiyo tunapata matokeo ambayo tumeyapata sasa. Kwa kweli watoto wetu mmetuheshimisha, hongereni sana, na tunawaombea heri nyingi pale mtakapoenda kidato cha 5 na cha 6, mambo yakawe ni hayo hayo, sababu mmejengewa msingi mzuri, mmelelewa vizuri, mmelishwa vyakula vyote muhimu vya mwili, akili na imani. Basi ninayo imani sasa mnaenda kufanya miujiza kwa kidato cha 5 na cha 6. Mkurugenzi, kwa niaba ya serikali nikushukuru sana. Wote tunajua wajibu wa serikali ni nini. Ukiacha wa ulinzi na usalama, wajibu namba 2 ni kuwaelimisha watu wake. Maneno haya utayakuta kwenye Korani yapo, maneno haya utayakuta kwenye Biblia yapo, na maneno haya utayakuta kwenye katiba yetu ya taifa hili yapo. Kwa sababu binadamu bila elimu hawezi kukabiliana na maisha yake, mazingira yake, changamoto zinazomzunguka. Lakini serikali peke yake bila kushirikiana na sekta binafsi hatuwezi kufika. Sote tunajua resources ziko limited in supply. Kwa hiyo lazima wadau tuungane katika kufikia malengo makubwa ya kitaifa. Kupitia wewe niwapongeze wale wote wenye shule binafsi katika mkoa wetu wa Iringa. Na niwapongeze kweli kwa sababu si tu shule lakini zinafanya vizuri sana. Iringa siku zote tunang'aa, huwa hatushuki tatu bora kati ya elimu ya msingi na elimu ya sekondari, huwa hatushuki namba hiyo.
Kwa hiyo kazi kubwa inayofanywa ni serikali kushirikiana na sekta binafsi. Wote tunaimba wimbo mmoja. Kwa kweli hongereni sana, na kupitia kwako niwapongeze sana na wenzako wanaomiliki shule kama hizi. Lakini kubwa nikupongeze kwa maneno yako. Umesema watoto hapa wakija wanafagia, wanalima, wana bustani, wanaoka mikate, lakini kubwa zaidi wanapika chapati. Watoto oye! Walimu oye! Hatutakuwa na faida yoyote ya mtoto ambaye ana Division 1 lakini hawezi hata kufagia chumba chake, hawezi hata kutandika kitanda chake, hawezi hata kujikorogea kikombe cha chai. Hilo litakuwa bomu ambalo linaenda kulipuka wakati wowote. Kwa hiyo hii ni agizo langu, huwa ninasisitiza sana ninapokutana na jumuiya za shule, watoto wetu tuwasomeshe kama sisi tulivyosomeshwa. Tuhakikishe wana stadi zote za maisha. Anapomaliza darasa la 7 aweze kujitegemea, akimaliza kidato cha 4 aweze kujitegemea zaidi, akimaliza kidato cha 6 aweze kujitegemea kabisa. Kwa hiyo walimu hongereni, uzi ni ule ule. Watoto hawa wanatakiwa waoshe vyombo vyao, watoto hawa wafue, watoto hawa waoge, watoto hawa wapige deki wanakolala, watoto hawa wanatakiwa watandike. Kila mtoto kwa umri wake na kazi inayoendana na umri wake lazima afanye. Na kwa kufanya hivyo ndio unaona hata kazi yenu ya kufundisha inakuwa rahisi, kwa sababu kichwa cha mtoto kinakuwa active wakati wote. Kwa hiyo hongereni sana. Mimi ni mpenzi sana wa chapati. Huwa napenda sana kunywa chapati na chai. Kwa hiyo nitafurahi mkinialika siku nije nione chapati zilizopikwa na watoto wangu, nikanywa nazo chai, lakini siku hiyo hiyo na mimi nitawapikia chapati. Nitapika chapati chache kwa sababu mpo wengi, nitapika chache kama demo, lakini nitawapikia kitu ambacho mnaweza wote mkala kwa wakati mmoja, maandazi, si ndio? Kwa hiyo mkuu wa shule, mimi niko tayari muda wowote unialike niwaonyeshe watoto hawa na mimi walimu wangu walifanya nini kwangu. Lakini niwapongeze wazazi. Mwenyekiti wa wazazi wetu yuko hapa. Siku nilivyofika hapa, nilipoona mahusiano ya wazazi na walimu, nikasema hapa taaluma ipo. Ushirikiano ule ni wa hali ya juu sana, na naomba huo ushirikiano uendelee, kwa sababu panapokuwa na ushirikiano wa walimu na wazazi, mafanikio huwa ni ya haraka. Uongo kweli? Mafanikio huwa ni makubwa. Uongo kweli? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, fikisha salamu kwa wazazi wote kwamba mimi nawapenda, waendelee kuunga mkono juhudi za walimu wetu, wamuunge mkono mkurugenzi wetu ili maisha hapa yaendelee. Na ni matarajio yangu ndani ya muda mfupi tutakuwa na Real Hope kidato cha 5 na 6. Lazima tukamilishe huo mzunguko, si ndio? Na kwa mkurugenzi ninavyomfahamu inawezekana. Kwa hiyo naamini ndani ya muda mfupi tutakuja kufungua madarasa ya kidato cha 5 na cha 6. Mkoa wangu wa Iringa mimi nauita ni mkoa wa taaluma. Na vyuo vikuu 5. Kama viko 5, sitegemei vianze kujaa kwa watoto kutoka nje ya mkoa wa Iringa. Nategemea kwanza rasilimali namba 1 itoke ndani ya mkoa wa Iringa. Mkoa wetu una mapinduzi ya viwanda. Mkoa wetu tunaenda kwenye mambo makubwa ya utalii. Mkoa wetu unaenda kuwa habu ya utalii nyanda za juu kusini. Tunaposema utalii, maana yake tunapata wageni wa kitaifa na kimataifa, na wageni hao wanahitaji huduma mbalimbali.
Bila kuwa na watu ulioelimisha vizuri, tutajikuta tunakataana na wageni. Lakini kama wameelimika vizuri watoto wetu, watatuheshimisha katika kuwahudumia wageni mbalimbali watakaokuja katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini mmeona leo faida ya kumtanguliza Mungu. Hii mvua kwetu sio changamoto. Mvua hii kwetu ni baraka kubwa. Na mmeona kabisa Father alipomaliza kusema neno mvua ilishuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wenzetu wanatafuta hata tone moja la maji hawalipati. Lakini sisi leo ukienda kwenye mazao huko unafurahi. Sina wasiwasi wa kutengeneza njaa katika mkoa wetu wa Iringa. Na mvua zetu zinanyesha, ndio zimetupa changamoto, lakini upande wa pili ni faraja na baraka kubwa kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo nikuombe sana Father Kurwa na timu ya viongozi wetu wa dini, endeleeni kutuweka mikononi kwa Mungu. Endeleeni kuliombea taifa hili. Endeleeni kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ukiwa na mheshimiwa kiongozi mwenye hofu ya Mungu, Mungu hushusha baraka kwenye ardhi hiyo. Kwa hiyo tunaiona baraka na mkono wa Mungu katika Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo tuzidi kumwombea sana, na haya yote anatuwekea mazingira mazuri, ndio maana hata leo sekta binafsi inaweza kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tunaiombea Tanzania yenye amani, lakini leo tumekuja kwa furaha ya watoto wetu. Nirudie tena, tunawapongeza sana, mmetuheshimisha sana mno mno mno, hata hatujui tusemeje. Division 1 darasa zima sio kawaida, sio kawaida. Watoto wetu 40 wote wameandika alama A Division 1, sio jambo dogo, tupige makofi mengi. Mimi zawadi kubwa ninayowaombea kwenu watoto wangu ni Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, awape afya njema, ndoto zenu zikatimie, mwende mkajiunge na kidato cha 5, mkafanye vizuri, tukutane kwenye vyuo vikuu. Kesho nione mmoja wenu amekuwa kama mimi, mmoja wenu amekuwa kama Dr. Linda, mmoja amekuwa mkurugenzi wa Real Hope, mmoja amekuwa mwenyekiti wa bodi. Ndicho tunachotaka hicho, lakini mmeonyesha mfano mzuri kwa wadogo zenu. Walimu wangu wanywa hata juisi, ningetamani hata kuwabeba leo, lakini uwezo huo sina. Ila kamilioni mshahara ukiingia na kaleta fasta. Hicho ndio zawadi ambayo naweza kusema. Kwa hiyo nawashukuruni sana, na wakati huu naona na mvua inaenda, najua kabisa kuna watu hapa muda mrefu wametusubiri hawajapata riziki. Nirudie kusema asanteni kwa mwaliko.
Jina naitwa Rita Bavon Walter, nimemaliza shule ya sekondari Real Hope iliyoko Mafinga, Iringa. Shule yetu ilianza 2016, form 4 yetu wa kwanza walikuwa 2019. Katika shule yetu inapoanza mpaka sasa hivi 2024, sisi ni form 4 wa tano, ambao katika matokeo yetu ni sisi form 4 wa kwanza kupata 1 wote watu 40, na hivyo tumekuwa na sherehe fupi ya kujipongeza kwa matokeo tuliyopata, lakini pia watu wote waliopata single digit, maana yake ninachomaanisha waliopata kuanzia 1 ya 7 mpaka 1 ya 9 wameweza kupewa PC kwa maana ya laptop ambao wataweza kutumia wakiwa nyumbani na hata kujiendeleza na vitu mbalimbali. Hizo zawadi zote zimetolewa na mkuu wa mkoa kwa kutupongeza sisi watoto wake kwa kufanya vizuri, kwa kuungana na mkurugenzi wetu Dickson Mwaipopo. Hivyo basi napenda kumshukuru Mungu kwa kila kitu alichotujalia, lakini pia napenda kumshukuru walimu wetu kwa kazi kubwa aliweza kufanya mpaka tumefika hapa.
Si kwa nguvu zetu sisi tu, lakini kwa nguvu zao pia wameweza kufanyisha tumefika. Nilichokuwa nafuata ni muda. Nilipokuwa nafuata, ukifuata muda unaweza ukafanya kila kitu chako inavyotakiwa. Cha pili, ratiba ya kitu ninachotaka nijisomee. Nilikuwa naifuata kulingana na siku ambayo nimejiwekea mimi nisome somo gani. Lakini pia cha tatu kilichofanyisha nimefikia malengo yangu ni kumsikiliza mwalimu darasani kwa kile anachokifundisha. Hivyo imefanyisha nimefikia mafanikio haya niliyofikia siku ya. Wazazi wangu waliungana na mimi kwa kunilipia ada, kwa kuniombea na pia kwa kunisisitiza kwamba nikisoma naweza nikatimiza ndoto zangu na nikawa mtu mkubwa. Hivi leo nimejionea kwamba nimeweza kutimiza ndoto zangu mpaka shule imeamua nibaki niendelee kufundisha. Specifically napenda kuwa mbunge, so nataka nikajiendeleze na mambo ya siasa kama itawezekana ili niweze kufikia ndoto zangu.
Kwa majina naitwa Martin Enos Mdendemi. Ni kijana niliyemaliza kidato cha nne katika shule ya sekondari iliyo. Kwa matokeo niliyoyapata, kwa kifupi nimepata division 1 ya point 7. Yaani katika matokeo yangu nimepata A7. Nikizungumzia hapa nimepewa zawadi ya laptop ambayo hii itanirahisishia kusoma na kufanya mambo mengine na kuijua dunia kwa ukubwa. Maana ndoto zangu mimi ni kufanya kazi katika mitandao. Ndio maana nashukuru kwa zawadi niliyopewa ambayo ni laptop. Kwa wale wadogo zangu ambao wanabaki kuendelea na masomo, ninawashauri kwamba ili ufikie mafanikio ni lazima uwe na ratiba yako, uiweke ratiba yako vizuri na uifuate. Hii itakusaidia wewe kufikia yale malengo ambayo unayatamani kuyafikia. Unaweza ukawa mtu yoyote duniani, mtu yoyote yule unayetaka, lakini ni kuanzia moyo wako, ni kuipenda shule, kuipenda elimu, kuwapenda wazazi wako, kuwasikiliza kile wanachokwambia. Hiyo ndio njia ya mafanikio. Na katika mafanikio ambayo nimeanza nayo ni katika kupewa zawadi ya laptop ambayo itanirahisishia mambo mengi, ikiwepo kusoma, kujifurahisha na mambo mengine mengi.